Mtoto huyu unayemwona hapa nyuma ndiye mtoto ambaye ametishia maisha yangu na kuahidi atanipoteza. Namwita mtoto kwa sababu kwa umri nao mjua nimemzidi sana, zaidi ya miaka 12, 13, 14 kwenda huko juu. Lakini ndiye aliyeahidi kwamba atanipoteza, lakini ndiye aliyesema kwamba ana mahusiano na jeshi la magereza, aidha ndiye anaye control, na kwamba sijui ndiye aliye organize, sijui wao kwenye grupu na jeshi la magereza. Kwanza walinihasi mimi nilipokuwa gerezani, lakini cha pili waliwaweka vijana wakakamavu wakaniingilia kinyume na maumbile, na walinirekodi yeye video hiyo anayo, na aliahidi kunitumia ama kuivujisha ili watu wote waone kile ambacho nilikuwa nimefanyiwa, na nitaanza kukusomea na kuwekea jumbe zake muda mchache ujao. Lakini pia amesema kwamba mtoto ninayelalamikia kuuawa kwanza hata hakuwa mwanangu, lakini pia amenitajia na baba yake. Maana yake ni kwamba huenda hata huyo mtoto kuuawa, huenda aliuawa na baba huyo aliyemtaja au na yeye, kwa sababu nilikuwa nalea mtoto ambaye hakuwa wangu. Sasa yafahamu mambo kadha wa kadha kabla sianza kusoma jumbe hizi na kuzionyesha hizi jumbe mbele zako. Fahamu mambo ambayo mimi nasema ningeyafanyia kazi, nisingechukulia kwamba ni mtoto wa nyumbani. Mwaka 2020 huenda ningeokoa, huenda ningenusuru uhai wa mwanangu. Huyu mtoto mwaka 2020, najua wengi wenu mlikuwa mnafahamu kwamba mimi nilikuwa namuunga mkono Magufuli kindakindaki. Sina mabaya ambayo yalitendeka wakati wa utawala wake, lakini yale mema tu ambayo hata mwingine uliyepo sasa hivi, kuna mambo ambayo kwenye moyo wako wa ndani, chukia kwa kuchochewa na wazungu, chukia kwa kuchochewa na wezi waliokuwa wananufaika na wizi, lakini moyo wako wa ndani kuna mambo unakubali kwamba Magufuli aliyafanya vizuri kwa moyo wa dhati. Hayo unayoyakubali aliyoyafanya vizuri kwa moyo wa dhati ndio niliyokuwa namuunga mkono kwayo. Kwa hiyo wakati wanaingia kwenye uchaguzi, mimi nilitoa posti ya kumuunga mkono Magufuli. Huyu kijana alianza kutukana. Baadaye sasa tukana ya mambo ya siasa, mtukane Magufuli naye muunga mkono, akaingia personal kwanza kutukana na kuahidi kunifanyia jambo baya ambalo sitasahau. Mimi niliona mbona haka ni katoto, alafu ni family friend na familia ya mke wangu ni majirani. Nikichukua hatua inawezekana nikaleta madhara kwenye familia, na kumbe ni utoto tu na ulimbukeni wa kufugafuga ndevu hivi, na kwa sababu ni moja katoto ambato kila kanapokuwepo ni kama kamwenyekiti, yani kajuaji, kaongeaji sana. Ndio maana huenda kamefiti hata kwenye UMC. Sasa nikachukulia tu ni ulimbukeni wa kufugafuga tu ndevu, tunakuishi mijini, kusika cost na kugharimu familia kwa ujumla. Kwa hiyo nilipoandika ujumbe ule Facebook, ametukana, ameahidi kunifanyia mabaya, nilimblock na regret, najutia kwamba ikiwezekana ningefanya chochote wakati ule Huenda ningeokoa uhai wa mwanangu. Nikisoma jumbe hapa utaona ni kwa namna gani huyu mtoto inawezekana kabisa kwenye michoro, mipango, msukumo wa kuuawa kwa mtoto wangu alihusika kwa sababu ya malengo aliyokuwa nayo. Na bila shaka utaona pasipo kuchelewa sana, nianze kukujulisha na kukusomea baadhi ya jumbe ambazo alianza kuzituma, kwa sababu baada ya mwaka 2020 sasa amefanya yale, nikamblock, akaingiamo mwenzake wa familia moja umo umo, naye akasema sema naye nikamblock. Basi baada ya hapo sina njia yoyote ya mawasiliano, kwa sababu niliblock kwenye mitandao, niliblock hata waliponitafuta kwenye simu za kawaida, kwa sababu mimi nilikuwa nachukulia ni watoto, nikablock. Kwa baada hapo hatukuwa na mawasiliano yoyote. Mwaka jana mwezi wa 6 nilienda na waumini wangu nyumbani nilikoishi sana kule Kasanga na nyumbani kwa mke wangu Rugombo. Siku mbili tofauti, lakini ilikuwa safari moja. Kwa tulipoenda kule, kumbe mke wangu akawa amemuita dada yake huyu kijana ili awape zawadi, kwa sababu tuliwahi kuishi na dada yake au dada zake huyu mtoto. Kwa hiyo baadaye akaja sasa na huyu kijana. Mimi siwafahamu kwa sababu kwanza walikuwa watoto sana, siku ambazo nilikuwa nafahamiana na wazazi wao. Kwa hiyo sikufahamu. Baadaye amekuja, nilipoona tu ndevu ndevu, nikauliza mbele ya dada yake yule, nikasema hivi, wewe ndio uliye kuna nitukana kwenye mitandao na kuahidi kunifanyia mabaya? Kimsingi pale alijibu jeuri, alikuwepo na nilikuwa nyumbani kwa mchungaji mmoja anaitwa Lucas pale Rugombo. Akajibu jeuri mpaka vijana wangu waumini wakaja pale wakawa nasikiliza, akajibu jeuri pale. Yule mchungaji Lucas akaja akasema, ah, Mbarikiwa, ongee, achana nayo tu, achana nayo. Mwisho nikaacha, ila nilimuonya nikasema usije ukarudia, kwa sababu mimi wewe sijawahi kuzungumzia chochote, sikujui na sijui kama nimewahi kukukosea chochote. Na katika yale ulioongea kuna madhara yako hapa katikati yanafanana na ulioahidi, lakini mimi nakuchukulia kama mtoto tu, achana nayo. Baada ya kusema hayo akajibu kwa jeuri, mimi nikachukulia tu ni mtoto, nikamwacha. Wiki mbili, ndani ya wiki mbili zilizopita, nikaona moja ya kijana wangu, moja ya binti yangu ameweka comment ya kijana, jina lake na picha yake, anaizungumzia. Yule kijana sijajua mimi alinianzia wapi kwanza kunitukana huko katika hao wanao comment, wanao post vitu vyangu. Kwa wakaiona vijana wangu, basi wakaanza kumweka sawa. Mimi nilipoona kweli amenizungumzia mambo makubwa sana, matusi, lakini nikasema tunatukanwa na wangapi kwenye mitandao humu, watamalizana wao wenyewe. Nikiwa katika hali ya watamalizana, ndipo baada ya siku kadhaa akaja moja kwa moja sasa kwanza kunitumia jumbe ambazo sasa zikaanza kurifana yaliyonikuta ya kuuawa kwa mwanangu kikatili. Nikawa na rifana kufungwa kwangu gerezani kwa misukumo ya kidini na watu ninaowajua na nisiowajua. Nikaanza kurifana maneno ambayo aliyazungumza mwaka 2020. Sasa nikwambia hivyo ujue 2020 zile posti nilipoona ni kweli nikichukua hatua anaweza wazazi wakaathirika, lakini zile posti sikuzifuta, niliziweka private kwa sababu niliona vitu hivi anavyoongea huyu mtoto upande mmoja ni kama ni serious. Niliziweka private, nilimblock yeye nikaweka private, means ile post hawezi kuiona, hawezi kufuta kile alichokuwa ameandika kule. Sasa Nikaona ujumbe huu ambao nakuwekea pembeni hapa. Anasema wewe umemjua Nsajigwa juzi. Nimekwambia Nsajigwa maana yake Mbarikiwa, lakini utaliona pia Mbarikiwa likiendelea akilitaja huko mbele. Wewe umemjua Mbarikiwa juzi. Mimi nilikuwa na Mbarikiwa akiwa na akili timamu. Ukumbuke nimekwambia huyu ni mtoto nimemzidi zaidi ya miaka 12 kwenda juu, 12, 14 au 17 kule juu. Sasa alikuwa na mimi lini? Lakini sema mimi nilikuwa na Mbarikiwa akiwa na akili timamu kabla ya kupata matatizo ya afya ya akili. Tulimweka jela ili awe na adabu na tukamtoa jela ili arudi mtaani kumhubiri Mungu kama ipasavyo. Natoa onyo, mkiendelea na huu utoto, kanisa hilo litabomolewa kabisa na kugawa hilo eneo kwa serikali za mtaa. Kifupi nikwambie, komenti hii haikunishtua chochote. Nilisema si wamekutana huko kwenye mitandao, watajua watakavyojibizana huko huko, watamalizana. Sikukomenti chochote kwa binti yangu, wala sikutafuta kujua chanzo cha hii comment na huyu kijana ni kipi. Lakini siku ya Ijumaa ya tarehe 19, siku ya Ijumaa ya tarehe 19, huyu kijana alipiga hatua moja mbele. Kwa hiyo baada ya hapo akanitumia ujumbe inbox sasa siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 7 2024, akanifuata inbox na kunitumia ujumbe huu unaosomeka hivi kwamba umetuma vijana wako waje watengeneze ligi na mimi nitakuvua nguo Mbarikiwa. Nishakwambia mimi sitafuti maneno ya uongo, ila naongea ukweli unaokuhusu wewe na mke wako. Kuweni na adabu, utarudi magereza usipojiangalia. Sijajua Kiswahili cha sasa, lakini huyu anayesema uwe na adabu ni umemzidi miaka zaidi ya 12, 15, 13 kwenda juu ya kuzaliwa. Inatakiwa uwe na adabu kwake. Kwa vyovyote vile. Haya, kifupi tu nikwambie ujumbe huo sikujibu. Ujumbe huo sikujibu. Na kwa sababu hiyo akatuma mwingine sasa. Akasema wakiendelea kunifuatilia nitaongea ukweli kuhusu kile ulichofanyiwa magereza ambacho unashindwa kuwaambia waumini wako na jamii yako. Nitaleta baba halali wa wokovu. Baba halali, kumbuke wokovu ndio mwanangu nayelalamikia kwamba aliuawa, na kwamba yule aliyesema nimeua initoshe kwenye nafasi niliyo nayo, hukumu ni tarehe 30 mwezi wa 7 huu litakalotokea na litokee. Nilipoenda kulalamika kwamba kuna mtu amesema polisi wanigeuzia kesi pale. Sasa mimi ninachoshukuru Mungu ni kujulikana tu kwa waliofanya na kuonekana mwanangu kauawa kwa sababu ya neno la Mungu na haki nilionayo. Yule wa kwanza alilopoka mwenyewe. Niko naendelea huyu mwingine naye, kwa sababu kifo cha mwanangu kinaonyesha kulikuwa na msukumo wa watu wa karibu ama viongozi wa dini. Ndio maana wakati mwingine nimewahi kutaja hata familia yangu, mama yangu mzazi, sababu nisataja wengine mtazifuatilia huko. Alikuja katubu kwa hayo, no way out, ni mama yangu mzazi. Lakini kuna waliohusika, kila mtu kwa kiwango chake. Mama yangu mzazi alienda kushinikiza kwa mchungaji Lamsey, ngojea mchungaji Lamsey akashinikiza kwa askofu alikuwa anaitwa Deo Bara, wakaenda kwa mkuu wa wilaya hapa Mbeya, kwa afisa mtendaji hapa Mbeya, wakanifanyia fanyia vya kufanya ambavyo the end of the day imekuja kuzaliwa na kutokea kuwemo na kifo ama kuuawa kwa mwanangu. Sasa huyu mwingine anasema atamleta baba halali Wa mtoto, akimaanisha kwamba nilikuwa nalea mtoto ambaye hakuwa wa kwangu, na kwa vyovyote vile mwenye mtoto anajua pia alichokifanya kwa huyo mtoto wangu, ama yeye anakijua alichokifanya mwenye mtoto. Akasema atamleta mtoto baba halali wa wokovu. Sitaishia hapo, nitaleta na aliyemtoa Bikira Salome, ili ujue kuwa huyo sio mke wako wa ujana wako. Mume wa Salome wa halali kibiblia yupo Rupaso, alimtoa Salome usichana wake. Kuwa na adabu na hao vijana wako. Mimi ni mtu hatari kuliko vile unavyonifikiria. Sikujibu. Akaongeza ujumbe mwingine akasema, utapotea Nsajigwa, jiangalie na uwe na adabu. Nilipoona jumbe zote hizi tatu, na kwa kuwa awamu ya mwisho tulipoonana mwaka jana nilimwonya asirudie, na nikiamini ulikuwa ni utoto. Hapa nilimjibu nikasema, awamu hii nitakushughulikia ama nitafanyia kazi haya unayoyasema.